Hayo ya ndani unayosema, kuna baadhi ya vyama tumeshuhudia wakifanya mikutano yao ya ndani lakini yakazuiliwa.
Mimi siwezi nikajua kilichotokea kwa sababu mimi sikufuati.
Mheshimiwa Sumaye.
Nilisikia mwenyekiti wa
Wa NCCR Mageuzi.
NCCR Mageuzi akilalamika. Sasa sikujua kwa nini walimzuia au polisi ilikuwa na sababu yao gani, kwa sababu huwezi, haya mambo ndio nasema huwezi kuyajumuisha tu kama unavyotaka. Inabidi kama unataka kweli kupata ukweli, inabidi uongee na polisi, kulikuwa na nini. Inawezekana polisi walikuwa na taarifa fulani. Sasa mara nyingine ni mawasiliano yanakuwa ndio tatizo. Polisi wangeweza wakawaita wale viongozi wakawaambia, bana, kuna hili na hili na hili na hili, kwa hiyo kwa sababu hii tunadhani si salama. Unaona eh? Lakini ukienda tu na magari na nani inakuwa kama vita. Mara nyingine ndio hiyo, hata rais mwenyewe ameyasema sana kwamba msitumie nguvu kuliko inavyotakiwa. Kwa hiyo inatakiwa tu mengine inawezekana wangeenda kuwaambia au wangemuita mwenyekiti, wakaambia mwenyekiti, sikiliza, huu mkutano wako utakuwa na matatizo haya haya, pengine hata labda ingelikuwa na tatizo kwa upande wao. Kwa hiyo tunakushauri huu mkutano sasa hivi usifanyike kwa sababu hii na hii na hii, kuliko kupeleka tu magari alafu huyu bwana
Watu labda pengine watu wameshatumia gharama kuandaa mkutano.
Kwa hiyo hiyo ndio tatizo. Kwa hiyo mi nafikiri kubwa ni tuwe na mawasiliano mazuri na tuwe na urafiki baina ya vyombo hivi vinavyosimamia haya mambo na sisi tunaofanya hayo, tuweze kushauriana, tuelezane.
Fiki baina ya polisi.
Kama kuna tatizo, basi hata yule mkubwa aweze kunong'onezwa.
Kwa sasa Mheshimiwa Frederick Sumaye, waziri mkuu mstaafu, tunaona mchakato wa suala la katiba mpya likiendelea hapa nchini. Tunaona Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, chama chako cha zamani, kikiendelea na utaratibu huo, na tulishuhudia mikutano yao yakizuiliwa, iliyotakiwa ifanyike Mwanza, Musoma na kadhalika. Wewe unavyotazama, mwanasiasa siku nyingi, unafikiri ya kwamba kama Mtanzania vile vile unafikiri ya kwamba kwa sasa Mheshimiwa Sumaye ni muda mwafaka wa taifa hili kuwa na katiba mpya, Mheshimiwa Sumaye,
Mimi ninavyoona
kwa mtazamo wako?
wangu, wala tatizo letu si sana katiba. Unajua, tumetoka kwenye awamu ya 5, watu wanakumbuka yaliyokuwa yanatokea. Kwa hiyo kwa sababu hiyo wanafikiri katiba ndiyo jawabu. Hulka ya mtu ikiwa ngumu, hata kama katiba ni nzuri kiasi gani, akitaka kuisimamisha ataisimamisha. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu amesema kwamba hapingani na wazo la kuwa na katiba mpya, lakini nipeni muda nishughulike kwanza na hili. Na mimi nakubaliana naye, hakuna rais yeyote duniani ambaye haweki orodha ya mtiririko wa mambo yake jinsi atakavyofanya, mradi awe katika kifungu fulani. Na yeye anayo nini nani ya chama chake, ilani ya chama chake.
Ilani ya chama chake.
Sasa ndani ya hiyo ilani atafanya yale anayoweza, na katiba hii na hakika hayataiweka mwisho, itakuwa moja ya mambo ya hapa katikati atakapokuwa anafanya shughuli zake. Lakini ukweli ni kwamba hali ya uchumi ni ngumu sana. Ni afadhali kupambana na kilio hiki cha Watanzania cha uchumi, alafu tuje mambo haya ya katiba na mengine. Kwa hiyo hajakataa kwamba tuwe na katiba, lakini kama siasa zetu zilivyo, upinzani unataka kuweka pressure ionekane kwamba wao ndio watetezi wa katiba, lakini katiba ilikuwa ni wakati wa Kikwete na ilishakwenda hatua ndefu sana mpaka katiba iliyopendekezwa imetawanywa kwa wananchi. Kwa hiyo mimi na hakika mheshimiwa atashughulikia na hili katiba. Warioba, mzee Warioba aliyosema kwamba Kinachodaiwa sasa sio katiba ya wananchi, bali ni katiba ya wanasiasa, kwa sababu unataka tu goli fulani tu la kisiasa lipatikane, lakini kama ni